Nani anauza hapa?
Oi, karibu customer. Nikuuzie nini? Niko na tu nini? Ni nini?
Gatwiri.
Eh. Ni nini wewe?
Gatwiri.
Unataka nini?
You are Gatwiri.
Si ndio?
Umekuwa mkubwa? Unikumbuki?
Kwani tunajuana? Nikuuzie nini?
Nakunjua. Nakunjua, hata sijakuja kununua, nimekuja kukuona. Na sijabahatisha. Nimekuja tu hivi na nikasema nimekuja hapa na nikakuona.
We ni nani sasa?
Yaani Gatwiri, unikumbuki? Umekuwa mrembo.
Kwani kuna wakati sikuwa mrembo? We ni nani?
Mimi wacha nikwambie, hata sijakuja kununua, mimi nimekuja kukuona wewe.
Sasa umeniona basi.
Na kuna agano tulikuwa tumeweka kitambo sana. Mimi nataka kukuoa.
Mimi sitaki kuolewa.
Ngoja basi. Najua unikumbuki but mimi nakukumbuka unikumbuki ukiwa mtoto mdogo mpaka ulikuwa unakonjoa kwa kitanda na kupanguza makonjo. Na kusikia hivi mattress tunaenda kupandisha kwa mabati ndio ikauke.
Kwani wewe ni Shadraka?
Kumbuka. Umejua aje? Naitwa Shadraka Methinontwara, PO Box 437, Kamekole 1, Akalona sublocation, Akamia District. Umekumbuka?
Na ni aje uko na accent? Kwani
Gatwiri unikumbuki? Ukuwa mtoto mdogo. Nani alikuwa anakupepesa maji ukiwa umetoka kuchota maji kwa nini? River Mboone.
sasa hizo ni vitu gani unakuja kuniambia hapa 20 years later?
Mtoto mdogo nikikununulia tamu. Na nikaambia hata wazazi huyu akikuwa mkubwa ni wangu msimguse. Look at the handsome man in Nairobi has come.
Sasa kwani hizo vitu zilikuwa serious?
Hey! Yaani Gatwiri ukumbuke ukuwa mtoto mdogo venye nilikuwa nakushika.
Sasa nitakumbukaje kama nilikuwa mtoto mdogo? Wewe sema unanunua nini utoke hapo unanisumbua.
Mimi naona ukumbuke.
Mimi sitaki, mimi sikutaki mimi.
Kumbuka tukipanda kwa gari matatu tukienda soko ulikuwa unanikalia hapa. Gatwiri ukumbuka ukuwa mtoto mdogo.
Sasa hizo ni vitu gani unaniambia?
Ulikuwa
Sasa hizo ndio mistari umekuja kuniingiza nazo box.
wacha nikuambie
Mimi saa hii mimi ni ndemu wa Nayu.
sasa, si ndio maana mimi nilionyesha picha zako venye umekuwa demu mrembo, niko
Mimi ni ndemu wa Nayu, ukinikatia unanipea pesa, si kukuja kuniambia ulinisaidia kupandisha mattress ya mkojo kwa mabati.
na niliambiwa umekuwa mwerevu.
Kwani kuna wakati nilikuwa mjinga? Na ni aje unaniongelesha disrespect?
Ukumbukangi? Eh? Ukumbukangi? Ukichapwa ulikuwa unakuja kwetu. Naambia mama wako, ah, usimchape, usimchape. This is my future wife. Yaani mimi saa hii I'm flabbergasted. Ay, come on. I'm very flabbergasted. I never knew you would do. Yaani utagrow. Mpaka hiyo kisungu nilikuwa na practice nilikuwa kwa Ken Rover nikikuja. I never knew you would grow to be a beautiful person like you.
Mtu mwenyewe anakula miraa ndio anakuja kunikatia wewe.
Sasa hapo ndio pesa inatoka.
Mimi saa hii ni business woman, grocery store owner. Mimi siwezi date mtu kama wewe hapa.
Sasa unipatie chance ya kukunjua na unikumbuke ukiwa mtoto mdogo.
Sasa nitakukumbukaje kama nilikuwa mtoto mdogo?
Kumbuka ukiwa mtoto mdogo nani alikuwa anakubaia ntamu?
Sasa ukunibaia ntamu sasa ndio kushika. Kwani hizo ntamu zilikuwa za shilingi 1?
Ah,
Shika 200 ndio hii, toka hapa.
sitaki pesa yako kukuoa.
Unataka nini? Mimi sitaki kuolewa. Sasa usiniguze.
Umekuwa mtoto. Sasa hapa kutaenda aje juu sasa mimi nimekuja nimetoka mbali.
Toka hapa, ndio hii pesa yako ya ntamu, toka hapa.
Hii huwezi tosha, wacha na shika hiyo pesa niko nayo yangu. Miraa sasa hii inatoa kila, yani inatoa pesa mingi. Mimi nataka tu nipatie chance ya kukunjua. Unaona venye uko na tumacho kwa kitanda na midomo ya kunyonya.
Toka hapa. Asia.
Gatwiri, aki nilitumia a lot of sacrifices on you ndio aki.
Sacrifice gani kununulia mtu sweet kwanza? Ndio maana meno yangu imeharibika, ndio ukuje hapa kunikatia.
Kumbuka nikikununulia nguo za sikukuu kwa mtoto mdogo. Ulikuwa class 3. Gatwiri. Sasa
Wewe ni nini shinda yako? Mimi hata sikujui na sitaki kukujua. Hebu toka hapa, wewe unaniharibia siku.
acha niende hivi nitafute wasee nikuje nao watatatua hii maneno.
Sasa ona hiki kimtu kinakaa tu hata sijui ni aje anuki. Na viatu za kuomba na kupenda. Nonsense.